Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo tarehe 3 Septemba, Jumamosi, juma la 22 la mwaka C wa Kanisa. Mama Kanisa akiwa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 5. Ilikuwa siku ya Sabato moja, Yesu alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitoa mikate ile ya uonyesho, akaila, akawapa nao hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana. Somo la leo lina lengo la kujibu swali msingi la Mafarisayo: kwa nini Yesu Kristu na wanafunzi wake wanafanya yasiyo halali siku ya Sabato? Tuanze tafakari yetu kwa kufafanua maana ya Sabato. Sabato ni nini? Neno Sabato limetokana na neno la Kiebrania Shabbat, likimaanisha kupumzika. Kwa Wayahudi siku hiyo ilikuwa siku ya Bwana wa huruma na walipaswa kuiweka wakfu kwake. Rejea Walawi sura ya 23 aya ya 3. Siku hiyo walimuheshimu Mungu. Rejea Mathayo 12:5 na Yohana sura ya 7 aya ya 23. Kwa kutolea sadaka, kusali na kupumzika kazi kabisa. Rejea Isaya sura ya 56 aya ya 2 na sura ya 58 aya ya 13 hadi 14. Sabato ilikuwa kama kivuli tu cha mapumziko halisi yatakayopatikana mbinguni kwa njia ya kifo na ufufuko wa Yesu Kristu, kwani Yesu Kristu ndiye kiini cha maisha yetu. Rejea Wakolosai sura ya 2 aya ya 16. Kadiri Wayahudi walivyojaribu kushika Sabato, ndivyo walivyozidisha ugumu zaidi. Walimu wa dini na waandishi waliifafanua amri ya Sabato na kuunga vipengele vingi sana, hata ikawa ni mzigo mzito kwa watu. Kiufupi, kiutendaji, mtu aligeuzwa mtumwa wa Sabato, starehe ikakosekana, kukabaki mashaka na wasiwasi mwingi sana. Hivyo Wayahudi waliogopa sana Sabato, si hasa kwa sababu ya kumpenda na kumtii Mungu, isipokuwa kwa sababu ya adhabu zake kama isingeliheshimiwa, hasa kuangamizwa kwa Yerusalemu na kupelekwa kwa Waisraeli utumwani. Rejea Yeremia 17 aya 19 hadi 27 na Ezekieli sura ya 20 aya ya 20 hadi 24. Tukirejea katika simulizi la somo letu, Yesu Kristu mwenyewe ndiye Bwana wa Sabato. Ameikomesha Sabato ya Wayahudi ya kujishughulisha na sheria. Rejea Kumbukumbu la Torati sura ya 23 aya ya 25. Yesu anajishughulisha na nia ya Sabato. Rejea Luka 13 aya ya 15 hadi 16. Kutokana na Sabato kuonekana ni mzigo mzito kwa watu, Mungu mwenyewe alifanya mabadiliko ya Sabato kwenda Dominika, yaani Jumapili. Mosi, mabadiliko yalitabiriwa na Nabii Hosea. Rejea Hosea sura ya 2 aya ya 11. Pili, yalifafanuliwa kwa maneno na matendo ya Yesu Kristu. Rejea maisha ya Yesu Kristu katika Injili zote. Tatu, yametangazwa katika Waebrania sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 10. Nne, Sabato imebainishwa kuwa ilikuwa kivuli tu. Rejea Wakolosai sura ya 2 aya ya 16. Na hatimaye siku zote Tangazwa katika Warumi sura ya 14 aya ya 4 hadi ya 10 kuwa sawa mbele za Mungu mwenyewe. Aidha, somo letu la leo linatutafakarisha kuwa Yesu Kristu yuko juu ya sheria zote za Kiyahudi. Hivyo wote tunaalikwa kumfuata yeye aliye mkuu juu ya viumbe vyote. Hivyo matendo yetu, mawazo yetu yasiwe kama ya Mafarisayo wanafiki. Yesu Kristu ameikomesha sheria ya zamani na ametuachia Ekaristi Takatifu. Hivyo tujifunze kutenda mema kila wakati. Uwepo wa sheria mbalimbali zinazohusu dini yetu zinapaswa kutusaidia kuwa karibu zaidi na Mungu. Tujifunze kutenda mema kwa kadiri ya hitaji la sheria na sio kujikita kwenye maneno ya sheria, kwa maana sheria yoyote huwa nzuri na hupata maana zaidi inaposukumwa na upendo wa Mungu. Aidha, tukiwa tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Gregori Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa, tunajifunza kuwa na moyo wa sala na maisha ya tafakari katika mwanga wa neno la Mungu, kwani yeye ndiye papa wa kwanza kutumia mamlaka ya upande wa siasa bila kuweka pembeni majukumu yake ya kiroho kama mtu aliyeungana kweli na Mungu. Hivyo sisi kama Wakristo, kimbilio letu ni Yesu Kristu, mwana wa Mungu aliye Bwana wa Sabato. Tumuelezee shida zetu na matatizo yetu. Yeye ni Mungu, atatusaidia kwa kuwa ametukomboa kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Manyus Sumbe kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.